Ya siku ya leo. Tunaona kama tumeisongesha hapa mbele, at least ndio tuone pande hii na pande hii na pande ile, tunaweza iweka hapo mbele. Amen. Yeah, sikia mtu ananiona hapo nikipinduka hivi na hivi na hapa nyuma. Bwana atukuzwe. Majina yangu naitwa Pastor Nduhiu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia kuitwa mwana wake na ninashukuru kwa sababu naelekea mbinguni kwa sababu ya imani. Bwana apewe sifa. Na ninashukuru pia kwa sababu ya watumishi wa Bwana ambao wamefika mahali hapa na ili tukaweze kusimama na hii jamii, na ninaamini ya kwamba jamii itabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kile kinahitajika tu ni neno, just a word. Bwana apewe sifa. Kuna neno nilikuwa ninaangalia hapa, si kukumbuka mahali liko, linasema ya kwamba kwanza ya Kikuyu inasema hivi: Ngai atuĩte ndungata ciake mũgambo wake, agacoka agacitua mũthĩgi. Bwana apewe sifa. Agacitua mũthĩgi wake. So rĩrĩa ũrona ndungata ya Ngai, nĩ ndungata ya Ngai ĩna mũgambo wa Ngai na ĩna mũthĩgi. Bwana apewe sifa. Ũguo arĩa macaragia mũthĩgi kũrĩa ũrĩ, wĩna ndungata cia Ngai. Bwana wetu niwe sana. So inahitajika tu kusema neno na neno litabadilisha. Bwana wetu niwe sana. Kwa maana hata wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia hii hakutumia mambo mengi, just a word. Let there be. Bwana wetu niwe sana. Washa jua iwe, washa kuwe na mto, washa kuwe na kila kitu, just a word. Bwana atukuzwe. Dunia ilitengenezwa ama iliumbwa kwa maneno. So kwa sababu tuko hapa na tumesimamia Mungu na ametupaka mafuta na ametupatia neema, tunastahili kunena. Bwana atukuzwe. Na kusema ya kwamba hiyo mambo inaendelea kwa hii jamii haitaendelea tena katika jina la Yesu. Jamii ikiamini, hakuna kitu kitaendelea tena. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hivyo inaamini ya kwamba tukiombea jamii tutaongea maneno mahali hapa. Bwana atukuzwe. Tutaongea maneno hapa na hiyo maneno itabadilisha hii mchanga katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na niseme ya kwamba sisi tuko pale Gikambura na CFF, na kama vile tumetangulia kuelezewa na kiongozi, tuko chini ya Archbishop Harrison K. Ng'ang'a katika ministry yetu, na tuko na diocese inaongozwa na Bishop Kinuthia ako pale Ruiru, na tuko region level tunaongozwa na Reverend Mashira ako pale Gachie. Na mimi pia kabla nikuja Gikambura, kuna kanisa nilikuwa ninasoma, niko na mchungaji wangu, Bwana atukuzwe, my Reverend Ruse ako pale Kabiria, na kwa hivyo niko hapa ili niweze kutangaza neno la Bwana. Na kama hiyo mafuta yote iko juu yangu, ile maneno nitaongea hapa itatimia katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Siku ya leo tumekusanyishwa mahali hapa na dada yetu Wambui. Nikiongea kidogo habari ya Wambui kabla hatujasomewa eulogy. Ndamenyithirio Wambui ni Mama Shira. Bwana apewe sifa. Huyu mama amefanya kazi kubwa. Bwana atukuzwe. Yeye ndiye aliniletea Wambui, akaniletea pale kanisani, akakuja tukaongea na yeye, hakuwa ameokoka. Tukaongea tukaongea, kwa sababu hatuwezi kukusukumia uokoke, lakini ile siku utasikia sauti ya Bwana utaokoka. Bwana atukuzwe. So aliletwa, akaendelea kuja kanisani, wakaendelea kuosha kanisa na yeye. Bwana atukuzwe. Alafu baadaye tukihubiri, nikauliza nani angependa kuokoka, alitokelezea akilia. Bwana wetu niwe sana. So aliguswa na lile neno, Mwathani arogocwo. So aliletea Wambui. Tulipokaakaa Wambui akaanza kuja kanisa. Pia yeye pia Akaniletea shosho yake. Bwana apewe sifa. Si mnaona huyo ni mhubiri mkubwa? Eh? Anaweza kuwa nabii wa mji. Bwana atukuzwe. Si ni kweli? Aliniletea shosho yake, akakuja kanisa na pia yeye alikuja akaokoka. Bwana apewe sifa. Si amefanya kazi nzuri? Situpigie Mama Sheila makofi mazuri, kwa sababu ni yeye amefanya tujue hapa tuwe mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana wetu pewe sifa. Kabla sijaingia katika neno la Bwana, ningependa niite ambaye anatusomea eulogy, tusikie eulogy yake dada yetu Wambui, alafu tusikie neno la Bwana, na itakuwa ni baraka kwa jina la Yesu. Amen. Na alikuwa anaitwa nani? Waweru. Bwana apewe sifa. Waweru. Alikuwa anaitwa Waweru. Akuje atusomee eulogy kwa jina la Yesu, na itakuwa ni baraka in Jesus name. Karibu sana.
Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Niĩ ndetwo haha njĩtagwo Wawerũ. Nĩ niĩ rekei thome karũgano ka mũirĩtu ũyũ witũ ũgwĩtwo Wambui. Gũciarwo mũtigairĩ Lucy Wambui Kĩrĩka aciarirwo mwaka-inĩ wa 2005 itũũra-inĩ rĩa Gĩkambura Gĩcũhĩro, e mwana wa gatano wa mũtigairĩ Dickson Kĩrĩka na Teresia Wanjirũ. Maciaranĩirwo na Hannah Njeri, Mary Njoki, mũtigairĩ John Mwathi na Paul Kĩrĩka. I mean Paul Njenga. Ũnyinyi wake mũtigairĩ Lucy nĩ akũrire o ta ciana iria ingĩ agĩteithagia aciari ake mawĩra marĩa ma mahinda macio ta kuna ngũ na gũtaha maĩ. Gĩthomo mũtigairĩ Lucy ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru wa Gĩkambura Primary na akĩrĩkia nginya kĩrathi gĩa kanana. Wĩra mũtigairĩ Lucy akoretwo akĩruta wĩra wa biacara itũũra-inĩ rĩa Dagoretti Market kana Dagoretti Ndũnyũ. Aya, nao kanitha mũtigairĩ Lucy nĩ abatithirio e mwana mũnyinyi. Thutha ũcio nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa CFF Gĩkambura ũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri waguo o nginya kũhurũka gwake. Ndwari mũtigairĩ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ o ũyũ tũrĩ wa 2025 mweri wa gatatũ, na nĩ akoretwo akĩrigitwo mathibitarĩ mwanya mwanya ta Rũthigiti Hospital na Nazarethi. Na kũrĩ mweri 13 wetano mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 nĩguo arahurũkirwo nĩ Mwathani. Ngoga yake arĩ mũndũ mwendi andũ na mwĩkeneri. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 20. Nĩ atiga mwana wake Dickson wa kahĩĩ nĩwe Dickson Kĩrĩka, na nĩ Mwathani waheanire Lucy na nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana. Tuko na tribute ambayo inasomwa na Mama Njoki. Mama Njoki. Mary Njoki, Mary Njoki. Yeah, Mary Njoki. Tuko na tribute vizuri, atusomee kwa jina la Yesu.
Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Mary Njoki and I'm a cousin to Lucy Wambui. Grew up together and learn more about her. Okay, then tribute ngũmũthomera. To my dearest cousin Lucy, I'll never forget our happy moments together. When we were young, we used to play together and even have fun together. Your voice was like a song in my ears. When you used to talk and even sing in the house, it was more than a song. Your smile was more than a million smiles from different people would give me. You used to be a happy lady, brave and strong. In all situations, you never lost hope. You used to love music, dancing each moment as you perform your home duties. Your words were sharp and clear whenever you say that ever life is short, rejoice in this moment you are.
I can't imagine that you have left and meet with Christ in heaven. All in all, I can't bring anyone, not even God. I will just say, may your soul rest in peace in eternity, my dearest cousin.
Amen. God bless you. Situ wapigie makofi mazuri kwa sababu ya kujitia nguvu, na sina mwingine ambaye nilikuwa nimeambiwa nipee tribute, lakini kama ako ningekupea nafasi. Kama hayuko tunaweza ingia katika neno la Bwana la siku ya leo. Bwana apewe sifa. Niseme ya kwamba tumekuwa mahali hapa kutoka siku ya Wednesday, tangia wakati hili jambo lilitokelezea, na kabla ya kupumzika kwake tulikuwa tumekuja hapa that last Sunday, na tukakuja kumuona alipokuwa mgonjwa, na tukapata akiwa na ushungu mkali sana. Bwana atukuzwe. Na tukamuombea, lakini hatukuelewa ya kwamba Mungu alikuwa na haja na moyo wake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hatukuuliza Mungu swali, kwa maana Mungu peke yake ndiye hawezi kuuliza maswali. Lakini hapa tunaweza ulizana maswali, lakini Mungu hawezi kumuuliza swali. Ndio Ayubu alisema ya kwamba ni Mungu alipeana na ni Mungu amechukua. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo ndio tuko hapa, tuweke yeye mahali anastahili. Bwana atukuzwe. Mungu ndiye alisema mchanga irudi kwa mchanga, na hiyo ndio kazi ambayo tumekuja kufanya, kwa sababu roho yake already imeenda. Sasa hapa tumebaki na mwili ambaye haiwezi kusikia, haiwezi kuelewa chochote katika dunia hii. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo tuelewe ya kwamba sisi wote hii ndio njia. Ukiona amelala hapa, ukiona mmekuja, na ukiona watumishi wa Mungu wamekuja, elewa ya kwamba kuna mahali watu wanaenda, na ni vizuri kujiuliza ndani ya moyo wako, nitaenda wapi after this life ya hii dunia? There is another internal life. Utaenda wapi? Haleluya! Hata ukiwa hapa jiulize swali ndani ya moyo wako ya kwamba nikiondoka dunia hii nitaenda wapi? Bwana wetu mwe sana. Kwa sababu dereva ni wawili, kama vile nilisema, dereva ni wawili, ni shetani na Mungu. Hakuna dereva ingine. Na njia ni ngapi? Pana na Bwana wetu mwe sana. Na hiyo nyembamba, Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba it is very hard, ni gumu. Bwana ni arogocwo. Kwa maana kila mtu anataka kupitia gani katika hiyo njia. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hivyo tukitoka dunia hii kuna mahali wapendwa tunaenda, na hii jambo limekuja kutukumbusha atekwe na kũndũ gũthiagwo. Usikae hii dunia kama ni yako. Hapana, kuna mahali tunaenda. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hivyo ni wakati wako ujitayarishe, ujiandae katika moyo wako, unafanya nini katika dunia hii? Bwana pewe sifa. Tabia zako ziko namna gani? Mienendo yako iko namna gani? Kwa maana hiyo ndio itakuongoza wakati utaenda mbinguni. Bwana nitorogosho. Kwa hiyo jiangalie katika maisha yako, elewa hii dunia. Mwimbaji mwingine alipo akasema ya kwamba hii dunia sio yetu, kanyaga polepole. Bwana ni rogosho. Hapana jirika katika hii dunia, iko na wenyewe. Haleluya. Na ukitoka hapa kuna mahali utaenda. Hapa sio mwisho. Bwana ni rogosho. Hapa sio mwisho, kuna mahali tunaenda. Jiulize, utakuwa wapi? Utaenda wapi? Kulingana na mienendo yako, kulingana na tabia zako. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo nitaingia katika neno la Bwana, kwa maana nisingependa tuchelewe. Bwana atukuzwe. Singependa tuchelewe, lakini Bwana atatusaidia vile tutafanya katika jina la Yesu. Bwana wetu ni sana.
Ile neno Mungu aliweka ndani ya moyo wangu tulipotoka hapa mahali ya siku ya Sunday, na nikaenda nikauliza Mungu, Bwana, nitakuwa na ibada ya mazishi, neno gani ungependa niende nikaongee? Bwana atukuzwe. Na nikaomba Mungu jana asubuhi, ndio Mungu aliweka neno ndani yangu, na nikaanza kuangalia lile neno na nikaona ni kweli hii neno litaleta mabadiliko katika hii jamii na katika hii mji. Bwana wetu pewe sifa. Kwa maana kila wakati Mungu anataka kukomboa mji ama kukomboa mwanadamu, anatuma mtumishi wake, na ndio tumetumwa na Bwana tukuje hapa ndio hii mji ibadilike. Haleluya! Ndio hii familia iweze kubadilika. Bwana wetu pewe sifa. Na hii jamii itapona katika jina la Yesu. Whether devil like it or not, they are not going to die. Hallelujah. We are going to declare ya kwamba hii ndio kifo ya mwisho. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema miaka ya kuishi dunia hii ni 70. Haleluya. Lakini ukikaa vizuri na kuogopa Mungu utafikisha 80. Haleluya. Lakini kwetu watumishi wa Bwana ni 120. Bwana apewe sifa. Mimi sijui kama wewe uko hapo, lakini sisi watumishi wa Bwana ni igana rĩa kĩ? Rĩa 20 nĩrĩo tũkauma thĩ ĩno. Na Biblia yuga atĩ ona twakũra twagĩa mbuĩ ndagatũtiganĩria. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata wewe jiulize, rĩu ĩyo 70 Bible yugaga wega mũno, no ĩndĩ nguthi na ngotoko itingĩtũma, thoma ĩyo ya Gĩkũyũ, Mwathani arogocwo, itingĩtũma ũkinyie 70. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna vile watu wanakaa katika dunia hii, kama vile niliwasomea sana, ukiendelea kufanya mambo ya mwili unajitakia kufa. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kifo ya kujitakia, ukiendelea kufanya mambo ya mwili na hutaki mambo ya roho, hautaki kwenda kanisani. Ukwenda cia Ngai tũratũra ihinda iritũ mũno. Bwana wetu ni sana. Wakati kanisa watu hawaoni kama ni kanisa, hawaoni watumishi wa Mungu ni watumishi, wanadharau mafuta ya Bwana, wanaongea vile wanataka, lakini mwishowe Bwana apewe sifa, watakimbilia hiyo kanisa. Bwana atukuzwe. Hata wakikufa onako ndathi ya kanitha no nginya gũkorio mami wao rĩ arathi yaku. Bwana apewe sifa. Sasa mchungaji wa mama yake anawekelewa mzigo, ni mtu ambaye ako na miaka 40 hajawahi ingia kanisa, na watu wanaongea tu hivyo. Bwana wetu ni sana. Hii jamii naiombea katika jina la Yesu. Bwana ni roho. Ninawaomba na ninawaibia siri katika jina la Yesu. Tutaomba na tutanena maneno, lakini nikawaombea Bwana awapatie umoja. Bwana atukuzwe. Muwe na umoja. Mwathani arogocwo. Ni siri ninawaibia ya kuvunja ile mambo mko naye hapa. Mwathani arogocwo. Mshikane, muwe kitu kimoja, sauti moja, then take a sacrifice. Mwathani arogocwo. Muthie kigongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani akumi. Na hiyo mambo yote itaisha katika jina la Yesu. Kuna siku moja niliangalia kwa TV nikaona mama mmoja na watu wengine wako na umri wazee, wameshikana kama jamii, sio kama walikuwa wa ACK ama ni AIC. Walishikana wakasema kama familia tunaenda kwa madhabahu ya Bwana wakiwa wamebeba sacrifice. Ni mathĩna marĩa monete. Mwathani arogocwo. Na walienda na hiyo mambo iliisha katika jina la Yesu. So hata wewe, hata nyinyi, hata wewe umekuja hapa, kama kuna mambo inakusumbua, enda kwa madhabahu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ aingĩ marateng'era kwĩ ngomi, nĩma? Bwana pewa sifa. Na huyo mtu ukienda pale unaitishwa sadaka. Bwana atukuzwe. Lakini tukiwaambia mkuje kwa madhabahu na dhabihu zenu hamtaki. Lakini nilikuwa kuhubiri maombolezi pale Kangemi, Nikaonyeshwa mzee mmoja alikuwa mlevi wa kupindukia, lakini mama yake alikuwa amechukua mbuzi tatu amepeleka huko. Nimesema ndio mzee aache kukunywa pombe. Sasa ni mama yake anafanya hivi, ndio aache kukunywa pombe. Bwana atukuzwe. Lakini haikumsaidia. Bwana ni roho. Huyo mzee alikaa hivi akasema nitaenda kanisani. Walipoenda kanisani wakapata mtumishi wa Bwana akawaelekeza vile watafanya. Walitoa dhabihu. Huyo mzee ni mzee wa kanisa. Umuthi huyo. Bwana ni roho. Ni mzee wa kanisa. Na mama yake alisema wewe ndiye nitaasha huku. Bwana ni roho. So wapendwa, kama mnataka kukombolewa na Mungu, eleweni madhabahu ya Mungu. Wacheni na madhabahu mengine. Hakuna damu nyingine itamwagika dunia hii. Bwana atukuzwe. Moja tu ilimwagika ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo inatosha. Na Biblia inasema ya kwamba we break the altars through the blood of Jesus Christ. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo neno la Bwana, wacha niongee the power of your name. Hiyo ndio Mungu aliweka ndani yako, nguvu ya jina lako. Bwana apewe sifa. Usiwe unakaa hivi, wewe kuna vile unaitwa, alafu unasema niĩ nĩnjiganĩrĩte noguo njĩtagwo. But elewa siku ya leo, every name has its own power. Bwana atukuzwe. Na Mungu akaweka maneno ndani yangu kuhusu mtu mmoja anaitwa Jabesi. Bwana apewe sifa. First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 inasema ya kwamba naye Yabesi alikuwa mwenye heshima. Jambo la kwanza, Jabez was honorable. Alikuwa mtu mkubwa. Mwathani arogocwo. Alikuwa mtu wa kuheshimika sana, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu wa heshima zaidi ya ndugu zake, aliheshimika. Lakini Biblia inasema ya kwamba na mama yake akamuita jina lake Yabesi. Alipewa na mama yake jina. Mwathani arogocwo. Hebu uliza mwenzako, wakati ulizaliwa nani alikupea jina? Haleluya! Nani alikupatia hiyo jina unaitwa? Ushawahi jiuliza hiyo jina ilitoka wapi? Mwathani arogocwo. Ushawahi jiuliza wakati ulizaliwa nani alikushika wa kwanza? Maneno gani aliongea juu yako ukiwa mdogo? Because the Bible says words are spirit. Maneno ni roho. Haleluya. Maneno ni roho. Daudi akasema Psalm 45 ya kwamba ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi aliye stadi. Bwana apewe sifa. Elewa katika ulimi wako, ulimi wako ni kalamu, na mambo yote imeandikwa, lazima ifutwe kama sio mazuri. Anaitwa sifa. Kwa hiyo haijalishi ile maneno ilinenwa hapa, kunahitajika mtu akuje, kwa maana ni mtu alinena, kukuje mwenye mafuta naye aongee, afute ile maneno na itaondoka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. And the Bible says inasema ya kwamba jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Bwana wetu ni sana. Alimzaa kwa nini? So the word Jabez inamaanisha huzuni. Bwana ni roho. But the Bible says inasema ya kwamba alikuwa mtu wa heshima, aliheshimika. Bwana ni roho. Lakini akiwa na hiyo heshima yake, Biblia inasema ya kwamba alipewa jina Jabesi kwa sababu mama yake alikuwa na huzuni. Bwana ya 10. Sasa wakati ulikuwa unazaliwa, mama yako alikuwa amefurahia ama alikuwa na huzuni? Bwana apewe sifa. Alikuwa amefurahia ama alikuwa na huzuni? Wakati Ulikuwa ndani ya tumbo ya mama yako, alikuwa anaongea aje juu yako? Bwana apewe sifa. Pengine kuna mwingine hapa alikuwa ndani ya tumbo ya mama yake, lakini mama yake alimdharau akiwa ndani ya tumbo. Bwana apewe sifa. Lakini umezaliwa, so kile unatembea naye katika dunia hii ni spirit inaitwa ya rejection, kwa sababu already mama yako alikukataa ukiwa kwa tumbo. Bwana apewe sifa. Haujawahi sikia wazazi wengine wakisema kabaitagia guciarire, kabaiti aciarire nyamũ. Sasa huyo mtu ataenda dunia hii akifuatwa na spirit ya rejection until the day ata recognize the altar of God. Aende mahali pale, hiyo maneno yote iondolewe. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio shida nyingi ambayo tuko nazo katika dunia hii. Angalia, Jabezi was very honorable. Imagine mtu ambaye ako na heshima like our leaders, alafu huyo mtu elewe ya kwamba hiyo jina alipewa, kuna kitu kilifanyika. Kuna huyo mtu anajaribu kufanya hivi na hivi, lakini kunashindikana. Bwana wetu apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba sasa nikuonyeshe njia ya kuenda kujiokoa. Mwathani arogocwo. Because your name can limit you. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo no rĩkũhe limitation thĩinĩ wa thĩ ĩno. Unajaribu kuinuka, inashindikana. Unajaribu kuweka biashara, inashindikana. Unajaribu kuoa, inashindikana. Unajaribu kusimamisha jamii, inashindikana. Bwana apewe sifa. Because that name ulipewa, kwa maana ni kupewa, ulipewa. Mwathani arogocwo. Na ukiangalia hii majina huwa tunaitwa, twaheagwo marĩtwa maya kũringana na Ũgĩkũyũ. Bwana apewe sifa. Twaheagwo marĩtwa maya twaringithanagio na kĩndũ, si ni kweli? Haleluya. Kuna mtu anaitwa Ngari, eh? Bwana apewe sifa. Mwingine anaitwa Njogu, mwingine wa ng'ombe, mwingine wa Njoro, mwingine Nyagũthiĩ, mwingine Nyawĩra. Bwana apewe kwanza Nyawĩra ũrabatara gũthiĩ kĩgongona-inĩ mũno. Bwana apewe sifa. Kwa maana hiyo ni kazi, unafanya kazi mpaka unashindwa kwani hakunaka na malipo. Na Nyagũthiĩ, Nyagũthiĩ nĩ gũthiĩ. Bwana apewe sifa. Mwathani akumio. Rĩu rĩtwa rĩu wetirwo rĩu rĩ, nĩ wĩciragia ũhoro warĩo? Okay, mũndũ ũcio wetanĩtio nake rĩ, ũrĩ weciria ũhoro wake? Bwana apewe sifa. Kana nĩ maũndũ marĩa ekaga nawe tondũ nĩ rĩtwa rĩake, hiyo mambo yote inakufuata. Bwana apewe sifa. Nitagusa kidogo habari ya background nikienda kumalizia, lakini ni vyema uelewe hii jina yako. Unajua mimi baba yangu anaitwa Gitahi. Bwana apewe sifa. Na mimi nimeitwa guka yangu. Guka yangu alikuwa anaitwa Gitahi. Bwana apewe sifa. Rĩu makiona mũthee ndangĩtwo Gitahi na mwana wake etwo kĩ? So Ngai akĩmateithia na roho wake magĩkĩra rĩtwa rĩtagwo kĩ? Ndũhiũ. Ĩrĩ Bible-inĩ. Twakinya igũrũ no kĩ? Niĩ ndikĩrĩ na thĩna. Bwana apewe sifa. Niĩ ndirĩ na thĩna. Haleluya. Kwa sababu nilibadilishiwa ji. Tondũ Gĩtahi nĩ athuri maikaraga thĩ handũ magataha. Ũĩ nĩ kĩ matahaga? Mwathani arogocwo. Njoke njĩtwo Gĩtahi. Bwana apewe sifa. Nikuonyeshe nguvu ya hiyo jina lako. Kijana yangu anaitwa John. Nimemuita kama baba yangu. Bwana wetu apewe sifa. Baba yangu alikuwa mtu wa hasira nyingi sana. Kijana yangu akiwa mdogo, si kama alikuwa na miaka 4 ama ngapi, nikaangalia vile anaendelea na kureact, nikaona baba yangu ndani ya kijana yangu. Ile hasira kijana yangu alikuwa naye, alikuwa anakasirika, anajipiga, anajigonga kichwa, agetukumania thĩ nĩ kũrakara. Na mũthee arĩ wa marakara, kiuga rĩu haha, Bwana apewe sifa.
No ndeithirio nĩ Ngai nĩ mahoya na kĩboko hamwe nĩgetha ndute. Mwathani arogocwo. Atigwo ewe. Na hivyo ndivyo nilifanya. Bwana apewe sifa. Nilichukua kiboko nikaona hiyo hasira ako naye. Nikachukua kiboko. To Bible nĩ njĩtĩkĩrĩtie ndikaige kiboko kĩ nĩ ũndũ wa mwana. Mwathani arogocwo. Ndigĩkĩiga thĩ nĩ ndĩ nyahunyu. Bwana apewe sifa. Ngĩnyita mwana ngĩoya kĩboko igũrũ. Bwana apewe sifa. Ngĩringa kĩa mbere ngiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ marakara moime, no ndĩrahoya ngĩringaga. Mwathani akumio. Mothe ndũngĩmuona na marakara macio, lakini wewe kaa tu na hiyo jina. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Niĩ njĩtagwo Wambũgũ tondũ guka etagwo Wambũgũ, guka wa guka etagwo Wambũgũ. Bwana apewe sifa. But Biblia inasema namna hii, Jabezi alikuwa mtu wa heshima, kama vile wewe ni mtu wa kuheshimika hapa. Ninyi wote ni watu wa heshima, hakuna mtu wa kudharauliwa hapa hata mmoja. Sote sisi ni watu wa. Na Biblia inasema kabla haujaumbika ndani ya tumbo ya mama yako, Mungu anasema namna gani? Alikujua. Si ni kweli? Alikujua na akasema utakuwa nini. Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũbatiĩ gũtuĩka thĩ ĩno. Haleluya. No rĩu rĩtwa rĩaku nĩ rĩrakũrimĩti ũtuĩke ũguo Ngai endaga, tondũ rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩrĩ hinya. Bwana apewe sifa. Ona rĩtwa rĩa itũũra nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Haleluya. Rĩrabatara kwarĩrio rĩgarũrwo rĩtwa rĩu. Mwathani akumio. Itũũra rĩũke rĩkĩhona. Bwana apewe sifa. Wakati Jabezi alikuwa mtu mkubwa, kwa sababu ona yeye ndio mũgima, si hata mimi ni mtu mzima. He ndĩkinyaga mũndũ agetwara mbere ya Ngai ewi, tondũ gĩtama nĩ gĩatũkire. Tirĩrĩ wauga atĩ njigai mbere ya Ngai, ndamũthaitha mũhoere. Bwana apewe sifa. He mũndũ wanjĩte ndĩmũhoere, akĩnjĩra we wathiĩ kanitha rĩ, ũnjige mbere ya Ngai. Bwana apewe sifa. Ũguo niĩ no kũmuoya na kũmũiga kĩ mbere ya Ngai, tondũ aranjĩra njĩke ũndũ ũngĩ, githĩ tiguo? Anjĩra njoya ũnjige mbere ya kĩ? Rĩu Ngai arĩ harĩa gĩtĩ-inĩ gĩake arigwo no ũyũ ũigirwo haha nĩkĩ akwendaga, tondũ ndanauga kĩrĩa akwendaga. Tigagai kuga atĩ njigai mbere ya Ngai, twĩragai nĩkĩ kĩngĩ mũrenda. Tũtigathiage gwĩciria tũkũmũhoera timo mahoya marĩa mũkwendaga. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. So Jabezi agĩtuĩka mũndũ mũgima, na Biblia yauga atĩrĩrĩ, huyo Yabezi akamulingana Mungu wa Israeli. Jabezi akaelewa rĩtwa rĩrĩ nĩrĩnyihĩtie na ndĩ mũndũ wa gũtĩĩka, atĩ akĩoya magũrũ agĩthiĩ kwĩ Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Akamulingana Mungu wa Isiraeli akisema maũndũ mana ahoire Ngai. Jabezi nĩ tondũ wa kũmenya thĩna ũrĩa arĩ naguo, na arĩ mũndũ wa gũtĩĩka, na gũtirĩ gũtherema atheremaga, ageria gwĩka ũndũ ndahotaga, akiuga rĩu nguoya magũrũ thiĩ kwĩ Ngai wa Isiraeli thiĩ ndĩmũhoe. Mwathani arogocwo. Akiuga atĩa? Akaenda kwa Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, jina linaweza kukosesha baraka. Mwathani arogocwo. Rĩtwa no rĩkwagithie kĩrathimo kĩrĩa ũbatiĩ kũrathimwo nakĩo kũringana na ũrĩa wĩtagwo, because your name can limit you. Mwathani arogocwo. Na Biblia inasema ya kwamba akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, ungenibarikia. So number one, alienda kutafuta nini? Baraka katika maisha yake, kwa sababu alizaliwa kwa huzuni, hakuwa na baraka yoyote. Mwathani arogocwo. We nĩ ũrona mũndũ ũragũciara na ruo ta kwĩ kĩrathimo angĩaria? Bwana apewe sifa. So mũthuri ahũrĩte mũtumia hwaĩ-inĩ kĩroko agathiĩ kũheo mwana. Mwathani akumi. Nĩ ũrona mũtumia ũcio akĩaria ciugo njega? Ena ruo rwa kũgĩa mwana, ena ruo rwa meciria, ena ruo rĩekirwo. Kĩũraga haha nĩ mũthuri ũraningire, na hĩndĩ ĩyo nĩ mwana athiĩ kũgĩa. Ũrenda kũnjĩra mũtumia ũcio mwana ũcio ũgũciarwo rĩ, egũkorwo ahana atĩa? Bwana apewe sifa.
Atakuwa namna gani? Bwana atukuzwe. Ni kama mlevi azae mlevi, atakuwa mlevi tu. Mwathani akumi. To mwana nda ya nyina arĩa kũhetũkĩra mũkonyo wa nyina, na kĩrĩa nyina ararĩa nĩkĩo mwana arĩa agenda. Wanyua njohi akanyua. Mwathani akumi. Wanyua ndubi akanyua, warĩa ngima akarĩa. Atumia ndĩrahenania? Eh? Nĩndĩiguaga atumia angĩ marutĩte bunjo mũno tondũ ena nda ya mĩeri 5, auga mwana ũcio arenda ngũkũ. Na nĩ maheni matheri. Bwana apewe sifa. Yaani mkiwa na mimba itisheni kuku. Ni wakati wa kukula kuku. Mwana ũcio he kĩrĩa etia. Rĩu naigua thutha akiuga atĩ nĩ andũ aya marĩ gũkinya hau makinya rĩ, o kĩrĩa metia meka atĩa? Tumia rĩmwe nĩ mũtuigananagia mũno. Bwana apewe sifa. Unaitisha kuku. Sasa hiyo kuku ukikula, unakula na nani? Ati unakula chakula ya watu wawili. Okay, ukiweka pombe hapo unakunywa na nani? Oh, okay, akizaliwa aanze kukunywa pombe, shida ni nani? Ni mtoto ama ni wewe? Nũrabatara gũkorwo nĩkĩ mwakĩrehera ciana thĩna mũingĩ ũguo? Bwana apewe sifa. Kwa nini? Mwathani arogocwo. Jabesi akamulikana Mungu wa Israeli, nibariki. Namba 2 akasema unizidishie hosi yangu. That's why ninasema ya kwamba a name can limit you. Mwathani akumi. Alienda mbele za Mungu akamwambia enlarge my territory. Rĩtwa rĩaku no rĩtũme ũikare handũ hamwe. Ndũĩ mwena wa ũmotho wa ũrĩo ndũngĩtherema. Jabesi agĩthiĩ akĩra Ngai, laiti unizidishie hosi yangu. Mwathani arogocwo. Ũgathiĩ mbere ya Ngai ũkamwĩra Ngai, naomba hii familia, family no Ngai mĩtheremie, mĩaramie. Mwathani arogocwo. Kũrabatarĩkana mũndũ ũiguĩte Ngai athiĩ ta Jabesi. Marĩ maũndũ marĩa magiaga Jabesi arĩkia kwĩmenya, tondũ o mũndũ akinyaga handũ akemenya, unajielewa, hii mambo inanisumbua hivi, hii mambo si ya kawaida. Bwana apewe sifa. Unajua, niliona mtu mwingine ameandika kwa simu kwa grupu akasema ya kwamba ate haki nielezeni nabii aliye mzuri, kwa maana ile mambo inaendelea kwetu si kawaida. Kuna watu angĩ magĩcokia hau thĩ, we wĩtware mbere ya Ngai. No prophet in the world. Mwathani akumi. Ĩna ũkĩmera mũgĩthiĩ naku. If there is no any prophet, a true prophet. Wale nĩ matharau marĩa kanitha ĩronio thikũ ici, matharau marĩa ndungata cia Ngai ironio. Ona apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mkubwa abariki mdogo, na hauwezi kujibariki. Mwathani ndaigĩrĩra guoko. Bwana apewe sifa. Mwathani kuma ndagĩka ndambia kwĩrathima, no akwĩrire hauwezi kujibariki, lazima ubarikiwe. Haleluya. Na nĩkĩo atumia aingĩ makoragwo na kamweretho ga gũthiĩ gwetha atĩ kĩrathimo kũrĩ aciari. Nĩkĩ mathiaga kũgĩra? Waende kwa mzazi, hauendi mikono mitupu, tunaendea baraka. Baraka ya mzazi ni gani? Ni shamba, ni nyumba, Bwana apewe sifa, na miaka mingi. Hiyo ndio baraka ya mzazi, si ni kweli? Kwani Biblia inasema nani? Heshimu mama yako na baba yako ili miaka yako. So rĩrĩa wathiĩ kwĩ mũciari hauendagi mikono mitupu, si ni kweli? Ndio ashiria baraka. Ũgĩe na mĩaka mĩingĩ na ũgĩe nyũmba na mĩgũnda, imeandikwa kwa Biblia. Bwana apewe sifa. Lakini ikifika ni mambo ya kiroho, sasa hapo ndio shida. Bwana atukuzwe. Hapo ndio shida iko hapo. Mwingine hapa hana mchungaji, hakuna mtu ananena juu ya maisha yako. Ni wewe tu unasema wewe ni direct na Mungu. Haya ni mambo. Bwana apewe sifa. Angalia kwa Biblia, kila mtu, Elijah alikuwa na Elisha, Musa alikuwa na Joshua, Ona Jesũ ndarĩ na atũmwo ake. Mwathani arogocwo. No kũrĩ mũndũ uga haha nĩ heavenly direct. Kuma kwa Ngai, ti Ngai niĩ direct. Hakuna mtu hapa katikati. Rĩu macio nĩ maheni. Bwana apewe sifa. Lazima uende. Biblia inasema ya kwamba enda kwa nabii aliye kwa madhabahu wakati huo. Ile maneno atanena itabadilisha maisha yako. Bwana apewe sifa. Tũtingĩringĩrĩria andũ atĩ mũke kĩgongona-inĩ. Thĩna nĩ waku. Na warĩo nĩ thĩna nĩrĩo ũkũmenya nĩ kũrĩ kĩgongona gĩthiagwo. Biblia inasema ya kwamba ameinua madhabahu yake, ameweka jina lake. Na Biblia inasema katika nyumba la Bwana ndio watu wanafunguliwa, sio nje ya nyumba ya Bwana, ni ndani. Kwa madhabahu watu wanawekwa huru. Nikio Daudi uga ndakenire muno wanjĩra tũthiĩ ya Ngai. Bwana apewe sifa. Jambo la pili alisema ya kwamba enlarge my territory, araramie mĩhaka yakwa Ngai, tondũ ndĩ mũnyihanyiihĩrie nĩ rĩtwa rĩrĩ ndaheirwo nĩ mami rĩa thĩna, na ndĩ mũndũ wa gũtĩĩka, ndĩ mũndũ ingĩrĩ na gĩthaka kĩnene mũno, no ndĩmũrimĩte hau na rĩtwa rĩrĩ ndaheirwo. Aramia mĩhaka yakwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩa gatatũ akĩra Ngai, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Toria mũndũ ũcio ũngĩ nĩ guoko kwa Ngai kũrĩkũ gũkoragwo igũrũ rĩaku. Bwana apewe sifa. Ni mkono gani inakuaga juu yako? Niwajulishe kitu kingine. Unaona hii mwili yako, kando na kuomba, kando na kujifunga, Bwana apewe sifa, kuna mambo hii mwili yako inahitajika ifanyiwe na mtumishi wa Bwana. Jambo la kwanza, hii mwili ibatizwe. Bwana apewe sifa. Kwĩ ngoma itakĩgire kwa na kwĩhinga, irenda ũbatithio, upelekwe kwa mto. Bwana apewe sifa. Wekwa pale ndani ya tubu ya maji, wacha hiyo mambo yote iende. Haleluya. Na batu pakwe mafuta. The anointing, Isaiah 10:27 inasema the anointing breaks. Haleluya. Kaita mufundithie maundu maya nĩgetha mũhote kwĩyohorithania. Bwana apewe sifa. Jambo la tatu, apewe meza ya Bwana. Hii mwili ipewe meza ya Bwana. Mwathani arogocwo. Wale tuko pande hii tunasikizana? Nĩũraigua ũrĩa mwĩrĩ ũcio waku ũrabatara gwĩkwo nĩgetha ũhote gũkũrwo wega. Ipewe meza ya Bwana ya tatu. Bwana yetu ni sana. Jambo la nne, awekelewe mkono. Bwana atukuzwe. Awekelewe nani? Mkono. Na ndio Jabesi anasema mkono wako Mungu uwe pamoja na mimi. Sasa wewe hapa unaenda unatembea dunia hii, mkono gani iko juu yako? Bwana apewe sifa. Watumishi wa Mungu wanasimamia Mungu katika dunia hii, na ndio unaona ya kwamba yeyote alitiwa mafuta aliwekelewa mkono, because there is a transformation. Kana nĩ kũrĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ wa ndungata ya Ngai gĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, na nĩkĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ, mũtikaiganĩre moko na kĩhiko. Bwana apewe sifa. Hapana, ona kila mtu unaweka kichwa yako hapo. Bwana apewe sifa. Tathiĩi kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Enendeni kanisani, muwekelewe mikono. Bwana atukuzwe. Mimi huwa ninafurahishwa sana na Catholic. Bwana apewe sifa. Mimi nimeona mzee pale alituibia vizuri sana. Bwana asifiwe. Ukienda mahali pale wanasemaga hata kwa eulogy aliwekelewa mikono na father fulani. Bwana ni arogocwo. Because wana recognize the power in the heart. Mũndũ ũcio ngoma itangĩmũnyita. Mwathani arogocwo. Sasa Jabesi anasema Bwana, mkono wako uwe juu yangu. Mwathani arogocwo. Jambo la nne, nawe ukanilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Ngai amũhonokie na ũũru, kwa maana hiyo jina yako linaweza kukuelekeza kwa mabaya bila wewe kuelewa ni jina inakusumbua. Wewe unaona tu vijana wanakunywa, unaona ile mambo inaendelea, lakini ukishuguza maisha yao na majina yao, ile mambo inawafuata.
Yaani mtu anatafuta pesa, anafikiria tu kwenda kwa kilabu. Mwathani akumi. Na si kupenda kwake, there is a spirit. Hallelujah. Hata kujinyonga, it is a spirit. Nyuma ya mũndũ thutha ũtekũmenya. Mwathani arogocwo. Na kama kweli kuna hiyo roho ya kujinyonga, msipojiangalia muende kwa madhabahu, hiyo roho inaendaga hivyo. Mwathani arogocwo. So wapendwa, akasema uniokoe na uovu wote. So God is ready, ako tayari kutuokoa. Mwathani arogocwo. Ngai aya nĩgetha kũhonokia andũ a Ngai. Ako hapa atuokoe. Hakuna mtu Mungu aliumba apate shida katika dunia hii. Hapana, sote tuliumbwa na Bwana tufanikiwe katika dunia hii. Kwa maandiko inasema atabariki kazi ya mikono yako, na jambo lolote utakalolifanya litafanikiwa. But today urokira kiroko tene wakumocereirwo, lakini hiyo kazi, Bwana wetu apewe sifa, inakupatia nini? Inakupatia unga. Na hii slogan iko wapendwa, tuweze kuiondoa. Tutathiĩ wĩra gwetha mũtu kondarenda mũgũnda. Mwathani akumi. Kwani hautaki shamba wala pesa? Hautaki gari mzuri? Hautaki nyumba mzuri? Wewe tu ni kusema ya kwamba naenda kuomba, naenda kazini, hadi ndutaga mũtu wakwa. Wewe hiyo biashara itakupatia unga peke yake, ukugeria gwetha mũgũnda wage. Niĩ ndera we. Mwathani arogocwo. Utajaribu kutafuta shamba ukose, kwa sababu wewe umejilimit. Ũngĩtuĩra rĩtwa rĩu ũhetwo we, rĩo rĩrakũhania ũguo ũrahana. We no gũthiĩ tu peke yake, wala pesa. We no wĩra tu peke yake, no wĩra tu gũkũ, no mũtu tũrethera ciana, tũramethera gĩthomo. Haleluya. Tũramethera mũtũrĩre mwega. Na Bible yugaga mũndũ mũũgĩ nĩ ũroigagĩra njiarwa na njiarwa ciake kĩndũ. Rĩu ũkĩmaigĩra mũtu kana thũkũma, tondũ wathiĩ wĩra, Mwathani ndahoya ũhe mũtu wake wa ũmũthĩ. Nĩ wega kwĩra Ngai, Mwathani nĩngwenda nginya mũgũnda, ciana ici ciakwa itikanahoe. Biblia yugaga atĩ ciana citũ itigatuĩka ahoi, no tondũ we ũrathiĩ gwetha mũtu rĩ, makũrĩa ngima matunguhe, macoke mambie gũkombora. Tũrigagwo thĩna ũyũ woimire kũ? No nĩ ciugo cia mũciari, tondũ ciĩ hinya. Bwana apewe sifa. Na angĩ kũrumaga ciana, ũgũtũra ũrũraga. Bwana apewe sifa. We ũhana o bunda. Nĩ wĩra mwega ũngĩruta taũni wa gũkuĩra andũ mĩrigo. Kĩrutaga wĩra ũrĩkũ Nairobi? Ũngĩ wakwĩra na mĩkokoteni ĩtano. Tondũ etirwo bunda nĩ nyina. Wĩra nĩ ũrĩkũ ũngĩ angĩkĩruta? No one wĩra wa wabici. Arutĩrwo kuona nĩ arumirwo nĩ nyina. Na ciugo cia mũciari ciĩ hinya. Bwana apewe sifa. Tuangalie vile wazazi tunaongea. Baraka ya mtu inatoka kwa baba, mama na firstborn. Ũrĩa mwĩ haha mũnyaraga firstborn. Mũndũ ana thĩna ũrĩa mũtarĩ muona. Mwathani arogocwo. Firstborn no akũrume. Akĩrĩ wahingũrire nda ya maitũguo. Na ndamĩthũkirie. Nĩgetha we ũciarwo. Bible yugaga thĩinĩ wa Hosea kũrĩ angĩ matoĩ nginya njĩra ya gũciarwo. Mũthomaga Bible. Kũrĩ ciana itoĩ njĩra ya gũciarwo. Atĩ ingĩciarwo no nginya ithũkie nyina. No nginya kahiũ kagere mwĩrĩ. Nĩ ũrũrũ ũrĩa menaguo. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wale wanajua njia ya kuzaa. Kama firstborn alizaliwa vizuri, mama yako hakuharibika, alafu second born akazaliwa, third born, fourth born. Rĩu we nawe uge atĩrĩ, mũthee nĩ athire, ũũ nĩkĩ angĩtwĩra? We hebu salimia huyo mwingine. Bwana apewe sifa. Haleluya. First born harĩa arĩ, na nĩkĩo ona first born ageragĩra mathĩna ta ma aciari. Karigagwo nĩkĩ mũndũ nginya gũthoma ndathomaga wega, no karĩa goka ga kerĩ karenda kũruma wa mbere.
Ngai arotũhingũra maitho. Bwana apewe sifa. Mungu atufungue macho tuelewe hii mambo. Haleluya. Heshimu baba yako, heshimu mama yako, heshimu firstborn. Onako muri arume na firstborn ni mũirĩtu, heshimu yeye. Hakuharibu tumbo ya mama yenu, na ndio wewe ulizaliwa. Tigai kũmũthinĩkanagia. Tuereke ikara na haha kĩanda. Mwathani arogocwo. Rĩu Jabesi erire Ngai, guoko gwaku Mwathani. Rĩu reke tũkĩigua atĩrĩ, ahoya mahoya macio mothe rĩ, Ngai nĩaiguire kana ndaiguire? Anjĩre haha. Naye Mungu akamjalia hayo aliyo yaomba, nake Ngai akĩmũhingĩria ũguo ahoete. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama uko hapa kuna shida uko naye, haleluya, kwĩ maũndũ ũrenda Ngai agwĩkĩre, we thiĩ mbere ya Ngai by faith, na Ngai nĩekũhingia ũguo ũrenda. Mwathani arogocwo. Ndoka kuga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, maũndũ marĩa marenda mbere ya Ngai amahingĩrie, Ngai nĩekũmahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana apewe sifa. Hata kama kulikuwa na laana, tunaiondoa kwa damu ya Kristo mwana wa Mungu. Hii familia na tũkũmwarĩria maũndũ mega mũno inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana apewe sifa. Nilienda kuzika mtoto mmoja wa miezi 6. Huyo mama nilimwambia kwamba nilikuwa nimekaa chini nikasikia Mungu akinisaidia apewe mapasha. Mwathani arogocwo. Nĩ ni atende ciana igĩrĩ. Nafikiri kutuma mtoto wa kwanza na wa pili na wa tatu ni jambo rahisi. Ngĩra Ngai ngĩmũhoera wenda kũhoera ũgĩe mahatha maita maigana. Kwani Mungu hawezi? Si Mungu wa Ayubu aliko ako. Si Mungu wa Jabesi yako. Kama alisikia maombi ya Jabesi, kwani asisikie yetu? Biblia inasema ya kwamba Elijah alikuwa na mwili kama sisi. Si aliitisha moto na ikakuja. Niki ithuĩ tũretia mwaki ũkaga gũka? Lack of faith. Na kwaga gwĩtigĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩkĩo tũngĩtara igũrũ ũkona Ngai ndaroka. Mwathani akumi. Bwana akamjalia hayo yote. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo kama kuna ombi unaomba mbele za Mungu, elewa leo hii mambo na uelewe jina yako, na ukishaelewa jina yako uone shosho yako ile tabia alikuwa naye, ile mambo alikuwa anafanya, ati ndio unaiona kwako ama kwa mtoto wako, kimbia haraka katika madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Sitaki kukaa, nitagusa neno tu. Nimegusa habari ya jina, si ni kweli? Si mnikubalie tu niguse habari ya background kidogo. Bwana wetu iwe sana. Tuko nami katika Ezekiel. Na twathiĩ mathiko mũgakuaga Bible nĩgetha mũgakĩmenya nĩ atĩa kũrerwo, mũtikaugage atĩ ahunjia acio no kuga maugaga atĩ kiugo kĩhana na matiratwĩra nĩ hakĩrĩ. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ezekiel 16 verse 1 anasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uijulishe Yerusalemu machukizo yake. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ niĩ Ezekiel ũmũthĩ, nĩ niĩ Ngai ararĩria. Bwana apewe sifa. Enda ujulishe Yerusalemu machukizo yake, shida zake, matatizo yake, maovu yake, enda umujulishe. Na ndio Bwana ametukusanya hapa, amenituma niwajulishe. Mwathani arogocwo. Akasema ya kwamba useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, atera Jerusalemu Ngai aramĩra ũũ, haleluya, nĩ inyuĩ ndĩrera, we nĩwe Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩwe Ngai andũmĩte kũrĩ we ngwĩre. Bwana atukuzwe. Uambie ya kwamba asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka nchi ya Mkana. Kwa hivyo ni juu ya kila mtu aelewe umezaliwa background gani, Hiyo background iko namna gani? Hezekia akaambiwa enda ujulishe Yerusalemu habari ya kuzaliwa kwake na nchi ile alizaliwa. Niwe uciarĩtwo kũ? Mwathani arogocwo. Umezaliwa wapi wewe? Andũ anyu mahana atĩa? Mũhĩrĩga wanyu ugaga atĩa? Bwana apewe sifa. Gwathire atĩa? Nĩkĩĩ kĩahandirwo? Mwathani akumio. Tondũ mĩciĩ kontroragwo nĩ magongona marĩa mahandirwo ũtarĩ aciare. Bwana apewe sifa. Ithuĩ gwitũ twĩkaga ũũ, gwakinya hĩndĩ fulani atĩ ũyũ mũrimũ nĩ wa gwitũ. Bwana apewe sifa. Yaani tunashindwa mpaka na daktari. Ukienda hospitali na ugonjwa anakuuliza kwanyu nĩ gũkoragwo. No woka kanitha-inĩ twakũria rĩ, kanitha nĩ ciathũkire. No kwĩ ndagĩtarĩ ũramwĩra from one gwitũ cũcũ agĩkua nĩ ũndũ wa njohi. Bwana apewe sifa. Mami agĩthiĩ ũguo, baba, my brother, my sister, yani ũratarĩria ndagĩtarĩ nĩgetha amenye nĩ ndawa ĩrĩkũ. Aga ndawa akwĩraga atĩa? Coka ya akwĩraga atĩa? Nĩ tondũ nĩona gũtirĩ ndawa ta ĩrĩkũ. Mwathani, gũtirĩ ndawa ta ĩyo gũkũ, no ndawa ĩkũ? Tondũ gwĩ kĩgongona kĩahandirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, no nginya ũkĩinamĩrĩra nĩgetha ũhone, tondũ we ndũĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bwana apewe sifa. Nĩkĩo ũrakĩona andũ magĩcoka tũbũrũri-inĩ. Bwana apewe sifa. Mwathani akumio. Rĩu he kiugo ndaigua ngũthomere ĩ, kĩaingĩra thĩinĩ wakwa rĩmwe ĩ. Bwana apewe sifa. Ndũĩ nĩ wega twarie ma. Bwana apewe sifa. Kiugo thĩinĩ wa Ayubu 7 rĩ, nĩgetha ũmenye Ayubu 7 rĩ, to niĩ ngũrĩkia na Ezekieli tũhoe. Ayubu 7 mũhari wa 10. Ayubu 7 mũhari wa 10. Na mũretha mũthome wega. Ĩraria ũhoro wa mũndũ akua. Bwana apewe sifa. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũrĩa wakua wathiĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, hatarudi tena nyumbani kwake. Mwanyita? Hatarudi tena nyumbani kwake wala mahali pake hapatamjua tena, ona gĩikaro kĩrĩa araikaraga gĩtimũĩ. Mwathani arogocwo. Mahali alikuwa anakaa. Bwana apewe sifa. Sasa vile tunapumzisha dada yetu hapa siku ya leo, rĩu ona kũrĩa aikaraga gũtiramũtambũra, gũtimũĩ. Biblia inasema ya kwamba hatarudi tena nyumbani wala mahali pake hapatamjua tena. Alafu we nĩ wathiĩ gwetha ũteithio he mũndũ nginya kũrĩa we aikaraga gũtimũĩ. Bwana apewe sifa. Rĩu Bible akiuga atĩrĩrĩ, kuzaliwa kwako kwatoka nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako aliitwa Muhiti. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ acokio harĩa kĩambĩrĩria-inĩ? Bwana apewe sifa. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, nĩ mũrathoma? Mwĩ no kũndũra mũrandora. Na ndigua mũndũ ũrahumbũria Bible. Kana nĩ kwahũthĩra nĩ cia thimũ. Mũrathoma? Tũrie mũndũ ũmwe harĩa tũrĩ. Andũ a mwena ũyũ nĩ mũrathoma? Bwana apewe sifa. Mũtirathoma Bible? Mwathani arogocwo. Inasema hivi, katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Hiyo ndio inakula watu. Mwathani arogocwo. Kitovu chako hakikufanya nini? Bwana apewe sifa. Mũndũ mũtumia arĩkia kũheo mwana rĩ, gĩtatigithũkanagio. Nĩkĩĩ gĩtũmaga? Bwana apewe sifa. Sio kitovu inakatwa. So na sisi lazima tuelewe kuzaliwa kwetu.
Biblia inasema ya kwamba wala hukuoshwa wala maji usisafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lilikuhurumia. Yaani Mungu alikuja akakuona ukigaagaa. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye ako na heshima anateseka katika dunia hii, anazunguka katika dunia hii, anatoka Nairobi ako Kiambu, ako Mombasa, ako Nigeria. Ni pesa anatafuta lakini hapati. Mwathani anagaagaa, yaani yeye ni msomi, ako na madigrii lakini hapati kazi. Bwana apewe sifa. Lazima muelewe habari ya kukata kitofu, mwitigithũkanie na maũndũ. Mwathani arogocwo, nĩgetha kĩrĩa Ngai augĩte ũtuĩke nĩ ũgatuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana wetu apewe sifa. Nĩgetha mathĩna maya matigakinyĩre njiarwa na njiarwa citũ. Mwathani akumio. Ukiona jambo lilifanyika kwenu kwa jamii, limeanza kujirudia kwa jamii yenu, limeanza kurudi kwa watoto wako, angalia vizuri tafadhali, angalia vizuri, kimbia kwa madhabahu ya Mungu ndio Mungu aweze kuwakomboa katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Nani mwingine alibadilishiwa jina? Mtu anaitwa Yakobo. Bwana atukuzwe. Yakobo alipigana na magiginyanire na Ngai ũtukũ mũgima nginya agĩcenjerio kĩ? Nĩkĩ gĩatũmire agiginyane? Ukisoma hiyo habari yake uone vile Isaac baba yao alisema ya kwamba aliambia Esau, enda ukawinde uniletee chakula niweze kufanya nini? Kukubariki. Mwathani arogocwo. Nake nyina Rebeka arĩ hakuhĩ agĩthikĩrĩria ũrĩa ithe abata, akĩoya Jakubu akĩmwĩra, ndaigua baba wanyu oiga 1 2 3. Bwana apewe sifa. Metagwo aici a kĩrathimo. Mwathani akumio. Akĩmwĩra, ndaigua kwĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ wĩke ũna nona nona. Na ti Jakubu warugire. Bible ĩrauga atĩ nyina akĩruga akĩnengera Jakubu, agĩtwarĩra ithe. Bwana apewe sifa. Agĩcoka agĩkĩra nguo ciĩna maguoya tondũ Esau arĩ na maguoya. Atĩ athiĩ harĩ ithe, ithe igue nĩ Esau woka. Irio iria endete nyina tondũ nĩoĩ kĩrĩa endete. Nĩ hinya mũno kũmenya mwana kũmenya kĩrĩa ithe endete, no nyina nĩoĩ. Mwathani arogocwo. Agĩtwarĩrwo nake ithe rĩ, Bwana apewe sifa, akĩrekereria kĩrathimo, na kĩrathimo gĩkuma nĩ kĩauma. Rĩu ũkĩigua nĩ atĩa gũgwĩkĩka. Esau agĩũka akĩmwĩra, baba nĩ ndoka o ũrĩa ũnjĩrire. Akĩmwĩra, ĩ githĩ nduma haha? Esau akĩmenya kĩrathimo nĩ gĩeka atĩa. Jakubu nĩ kuga nĩ kũiya. Mwathani akumio. Ĩndaiya nĩ arekererio kĩrathimo, no ndonire kwambindirwo agiginyane ũtukũ mũgima. Bwana apewe sifa. Rĩu hau nyina mũndũ ũgwĩtwo Rebeka rĩ, ahũthĩrire wara. Bwana apewe sifa. Atumia aya mũkwĩrwo mũtige twara. Mwathani akumio. Tondũ Rebeka nĩ wara ahũthĩrire. Menya ĩ kĩrathimo njamba ĩno ndĩngĩthiĩ nakĩo, no nginya tũkĩiye. Na makĩiya, no kwambindirwo Jakubu agiginyane ũtukũ mũgima nĩgetha egwatĩre kĩ? Kĩrathimo. Bible ĩkauga atĩrĩ, oririo atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Akiuga njĩtagwo Jakubu. Jakubu nĩ mũici wa irathimo. Akĩrwo kuma ũmũthĩ ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, rĩtagwo kĩ? Kuma hau rĩ, enda arathimirwo. Ũguo marĩtwa no magirie ũrathimwo. Bwana apewe sifa. Okay, atumia toraniai atĩrĩrĩ, nĩ muoete kĩrathimo kĩa first born mũkanengera second, tondũ nĩ mwaigua mũthee ũraiga. Mwathani akumio. Wewe mũthee nĩwe ũkuoya kĩrathimo wa mama. Bwana apewe sifa. Mwanaume ndiye anabeba baraka, lakini kama hayuko, wewe mama utuko naye. Father ako life anaguruma. Mwathani akumio. Ona atumia arĩa moyaga ciana makauga tũthiĩ gwitũ ikarerwo na kũu ũguo, ĩtiganai na baba wanyu, mũthenya ũmwe ciana icio nĩigacaria ithe, tondũ nĩwe wĩna kĩrathimo kĩao. Bwana apewe sifa. Baba anapeana amri, mama anapeana nini? Sheria.
Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo tuelewe hii maneno. Nimekuja kuwafundisha ili tuweze kukombolewa, tutoke katika hiyo mashida hii tunaona na watoto wetu. Tuache kublame watoto sana. Kwanza tujiblame sisi wenyewe. Kuzaliwa kwako kuko namna gani? Jina yako iko namna gani? Ulizaliwa wapi? Mama yako ni wa kabila gani? Baba yako ni wa kabila gani? Bwana apewe sifa. Yaani ukishaelewa hivyo, uwe na kwani gĩkĩ nĩkĩo gĩkaga atĩa? Kĩndĩaga, nĩkĩ ngwĩka? Bwana apewe sifa. Tondũ kĩgongona nĩ gwakwo gĩakagwo. Ona gĩaka kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Take your sacrifice. Ambia gwaka kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Na kĩrĩa nĩ gĩkũmomoka, na gĩtingĩmomoka na mũthenya ũmwe. Tondũ kĩna mĩaka 60. Bwana apewe sifa. Na kĩna mĩaka 40. Na nĩ hĩndĩ wĩna 20. Ndoka mbere yaku Ngai, ndamomora kĩgongona. Bwana apewe sifa. Kĩa mĩaka igana. Kĩendaga kũmomora ũkao. Na mwisho mwisho nĩ mũkuona ũrĩa gũkũhanĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana wetu apewe sifa. Umebarikiwa? Ah? Umechoka ama niendelee? Niendelee? Oh, okay. Bwana asifiwe. Niendelee ama nisiendelee? Okay, mmenipatia ruhusa. Tutatoka hapa saa 11. Bwana, si ninyi mmenipatia ruhusa ya kuendelea? Sio mimi. Ninyi mmenipatia ruhusa ya kuendelea. Bwana wetu ni sana. Nimekuja kusema hivi, katika hii mji wa Gĩcũhĩro na katika hii jamii, eleweni majina, eleweni background iko namna gani. Bwana apewe sifa. Eleweni ile maneno ilitamkwa, ukikiuka hiyo maneno, Bwana apewe sifa, mambo itakuwa shida kwako. Bwana ni akumi. Ta mundu akiwa gukutikana nyuo njohi, alafu wewe unywe, sasa wewe unajitakia kufa. Bwana apewe sifa. Ajua gũkũ ndikwenda mipango ya kando. Ama hakunaga mipango ya kando? Gĩcũhĩro kuna mipango ya kando? Bwana apewe sifa. Eh? Kama alisema kusiwe na mipango ya kando, nawe uwe na hiyo mpango ya kando, unajitakia wewe mwenyewe kufa. Ndikoragwo roragwo kana kũrogwo. Mwathani arogocwo. Ndũragia ndarogirwo nũ, ndarĩirwo nĩ ciao, lakini wewe unajitakia. Bwana apewe sifa. Kwanza watu wa mipango ya kando, jameni, someni Proverbs 6 mstari wa 32. Inasema azinie na mwanamke mwingine hana. Bwana apewe sifa. Kwa tunaelezwa ya kwamba kuwa na akili si kuwa na gari kubwa, ni kukaa na mama na kukaa na bwana. Na atumia nĩ marĩ mĩbango ya kando, kwanza yao nĩ mĩũru mũno. Bwana apewe sifa. Angĩkorwo mambirie na Rebeka wara wambirie he Rebeka. Mwathani akumio. So sasa na wao mipango ya kando ndio hiyo. Biblia inasema ya kwamba hasa wale tuko hapa, ukiona hawa wanawake, Biblia inasema kifua chao ni moto, ni makaa ya moto, ni makaa. Ukigusa unagusa makaa na utachomeka. Urarĩ na ĩka 10 ũgũkombora taũni. Niĩ ndera we, Bwana apewe sifa. Niĩ ndera we, mũbango wa kando. Biblia yoiga Proverbs 6:32, azinie na mwanamke ana na mwanamke ni kama makaya, wachana na makaya wenyewe, iko na wenyewe makodu kwenda kuragwo nĩ ũgũkua mũndũ, no nginya ũmũthĩ ũkue mũndũ thĩinĩ wa itũũra matingĩoya na mandagũthĩ no ũgũkua. Bwana apewe sifa. Ũgĩthakire na makara mena nĩ magũgũcina, magũcine ũthire biũ ũhĩe ũikare kambĩ gũkae kũrwo nĩ andũ kũigua ti mũndũ nginya ndarĩ gũgũteithia. Bwana apewe sifa. Ndige kũhunjia mũno tondũ rĩrĩ irio nyingĩ rĩ, Bwana asifiwe. Si neno la Mungu ni chakula? Si unakula chakula? Ziara mkitoka hapo mtakula. Ũngĩrĩa mũno nĩkĩ ũngĩka? Ndũkũhũita. Ũtutagĩre mĩheo ĩngĩ mĩega. Rĩu nani ndikwenda kũmũhe nyingĩ. Rekei ndĩmũhe iria ciganĩire nĩgetha mũthiĩ mwĩthugunde. O mũndũ emenye ũrĩa ekwĩhonokia. Wĩ mũhonoku, but you need to work on your salvation. Rutĩra ũhonokio waku wĩra. Ngai nĩgetha agwĩke wega. Ngai nĩgetha akwambararie. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Na Ngai amũtuge. Na Ngai ahonie bamĩrĩ. Ngai ahonie itũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ahonie itũũra, kũgĩe na thayũ, bamĩrĩ ciake, nyũmba cia mahiga, matware ngari, maikare wega, ihiko irũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, biacara igacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hicho wiki twabataika tukiuga hiyo maneno peke yake inatimia katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mimi nimemaliza kuhubiri. Swali yangu katika mkutano mkubwa kama huu, ukiona huyu ameenda, hata sitafanya nini? Ataenda mahali alijichagulia akiwa duniani. So unachagua mahali utaenda ukiwa wapi? Hapa duniani. Tukifika mbinguni atekainyoka njiguĩra tha. Hakuna tha ũraiguĩrwo gũkũ haha. Wĩre Ngai Mwathani nĩndaigua kiugo Ngai na nĩndaigua maũndũ ũrĩa marathiĩ, no tondũ nĩngwenda gũgatũra wega Ngai rĩ, nĩndoka mbere yaku, njohera mehia makwa. Ngai nĩ mwĩhokeku. Our God is so faithful. Atakusamehe hata kama ni dhambi gani umefanya, atakusamehe katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Nĩgetha ndĩyehererie thakame yanyu. He mũndũ ũngĩenda kuhonoka? Kuna mtu angependa kuokoka? Hii mazishi ya dada yetu, useme ya kwamba niĩ ndahonokire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathiko ma Wambui, nĩwe watũmire ngahonoka, tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka ahonokie itũũra. Mwathani arogocwo. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka atigane na waganu wake? Bwana apewe sifa. Atigane na mehia, atige gũthiĩ kwene ũtukũ. Mwathani arogocwo. Atige gũthiĩ ehithĩte, tondũ wĩra wa ngoma nĩ ũtukũ, wĩra wa Ngai nĩ mũthenya. Bwana apewe sifa. Atige kũriũnga nyũmba ciene, onakorwo nĩ ũrariũngire hwaĩ na wĩ haha na nĩ ũkwenda kũhonoka, no ngũkũhoera na mehia nĩ ũkũrekerwo. Bwana apewe sifa. Mũrakira ta mũtoĩ kũrĩ andũ mathiaga ũtukũ? Eh? Bwana apewe sifa. Mũtiũĩ kũrĩ andũ mathiaga ũtukũ? Eh? Ona mwakira kĩo tũrarogerwo ciana. Bwana apewe sifa. Nĩ andũ mataramwendera wega, mathiũrũrũka itũra mataramwendera wega, no ndũgakua mũndũ ũcio akore haha kana waigua rĩngĩ nĩ. Bwana apewe sifa. Nĩ ũraigua gũtiga gacohi, onakorwo wĩ mũrĩu ndagĩka ĩno, Ngai nĩ akweheria njohi ĩyo, akũrekere mehia. Mwathani arogocwo. Ona angĩkorwo nĩ ũratharĩtie hwaĩ, kana kwene hwaĩ, ũraire kwene, ũrokire kwanyu kĩroko, ũrokire gwaku kĩroko, wera mũtumia hingũrĩra, ndĩracereirwo wĩra-inĩ, tũmaheni tũu, angĩkorwo nĩ ũrahenanirie kĩroko, twĩ haha tũkũhoere Ngai akũhonokie. Bwana apewe sifa. Tondũ wa kũhonoka tũtiũĩ ũgatũra kwe, tũtiũĩ, tondũ nĩ twauma thĩ ĩno, nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Mũndũ wa nĩ gũthiĩ tũthiĩ, tũtirĩ na mĩaka mĩingĩ ya gũtũra, nĩ 70. Bwana apewe sifa. Rĩu ũngĩkorwo wĩ haha wĩ mũthuri rĩ, na wĩ mũtumia rĩ, na wĩ na mĩaka 60 rĩ, na ndũrĩ wahonoka rĩ, ndwĩke mathabu ma naihenya, ũtigĩtie igana? Eh? 10. Rĩu ĩyo 10 rĩ, ũrenda atĩa nayo? Ndũnengere Ngai ĩyo 10. Rĩu atĩ Ngai nĩarĩhaga mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ itono na kĩ. Nĩ tũgĩkĩre kiugo kĩu hau. I will restore the years rĩrĩa yothe waganire.
Ũrute wĩra wa mĩaka 60 na mĩaka 10. To mĩaka nĩ 70. Waikara wega nĩ 80. Ndungata cia Ngai nĩ 120. Nĩmũtuonaga mĩaka yokire ĩkĩrengwo. Methusela arĩ na igana, magana maigana. Magana, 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 magana. Rĩu nĩ 70. Rĩu twerekeire kĩ? Ndĩgwĩkĩrwo 35. Kama ina magũrũ manyu. Pole sana kwa wale wamesimama sana. Mungu awapatie neema kubwa kwa jina la Yesu. Si hata mimi nimesimama masaa mingi na bado sitakaa chini mpaka tumalizie hii kazi. Ni kweli? Bwana asifiwe. Okay, hakuna mtu anataka kuokoka. Na mtu anataka kuokoka. Yeah. Wewe rũgamai na magũrũ manyu. Wakorwo wĩ mũkũrũ ũikare thĩ. Tondũ Wambũi ndangĩrũgama. Bwana apewe sifa. Hawezi inua mkono. Lakini kama wewe ni mzee, Bwana apewe sifa. Lakini kama wewe ni mzee ama wewe ni mgonjwa, wewe tumekupatia ruhusa. Bwana apewe sifa. Biblia yugaga tũhe andũ arĩa akũrũ gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo. Mwathani akumio. He mũthuri ndathire kũhunjia kũndũ, mũthuri arĩ mũkũrũ arĩ na mĩaka 72 na arũgaga akaina ngĩhunjia akĩigua akena akĩrathimwo. Twauma hau nja ndiũĩ kana nĩ gĩkeno. Bwana apewe sifa. Anyitire kĩongo akiuga rathimwo, rathimwo, Ngai arathime mũtumia waku, Ngai akũhe ũngĩ. Bwana apewe sifa. Yani kĩrathimwo nĩ mũthuri mũkũrũ aiguire ndahunjia kĩrathimwo. Twauma nja tũkĩinũka akĩnjĩra ndũngĩamba gũthiĩ, arũgarũgaga ũguo, Ngai akũrathime, akũhe ngari, akũhe nyũmba, rathime mũtumia, akũhe ũngĩ, ongere ciana kĩ. Aya. Rĩu hau ha mũtumia ngiuga atĩrĩ, hauca. Bwana apewe sifa. Niĩ ndingĩhota erĩ. Mwathani akumio. Ndingĩhota ona ingĩgeria. Mwathani arogocwo. Niĩ ngĩkĩrathimwo. Rĩu we nawe rĩ, wagĩikara thĩ rĩ, Bwana apewe sifa. Wewe inua mikono katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nasema ni asante mchana wa siku ya leo. Umenituma katika mji huu na katika hii familia ili kuleta ujumbe wako kama huu siku ya leo. Umetuelezea habari ya majina, how they can limit us. Baba wetu wa rehema, umetujulisha habari ya background zetu. Naomba utusaidie kwa neema, kwa Roho wako Mtakatifu, tuweze kujikomboa katika jina la Kristo Yesu. Na ninaombea watu wako Mfalme. Maandiko inasema neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno lako ni kama nyundo, neno lako ni kama moto. Baba, ninaomba hiyo neno libomoe madhabahu yote ya shetani, mawazo yote mabaya, ili neno lako lisome maroho yote mabaya katika maisha ya watu wako, ili waweze kubarikiwa. Na waombea hekima ya kiroho katika jina la Yesu, ili waishi maisha mazuri. Ninawabariki kuanzia leo, na ninabariki mji ambaye mchanga nimekanyaga, nimenena maneno haya, na inenea baraka kuanzia siku ya leo, na inenea nguvu zako. Roho Mtakatifu, chukua usukani, utawale wewe Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Ikiwa nimesimama hapa kwa sababu nimemaliza kuhubiri na sasa tunaelekea